Bismillahi rahmani rahim. Leo tupo darasa la pili, AJZAA-UL-JUMLAH. AJZAA-UL-JUMLAH, sehemu za sentensi. Al-amthila, mifano. Tuanze na mifano kwanza. Rakiba Ibrahim alhisan, Ibrahim alipanda farasi. Yudaibu Ismail alqitta, Ismail anafuga paka. Yahsudu alfallahu alqamha, mkulima anavuna ngano. Taakulu shatu fulan wa sha'ira, kondoo hula maharage na shairi. Sami'tu nasiha, nilisikia nasaha au nilisikia ushauri. Yasta'u nuru fil hujra, nuru unaangaza chumbani au mwanga unaangaza chumbani. Tajri as-safinatu ala alma'i, meli inakwenda juu ya maji au meli inatembea juu ya maji. Hal tuhibbu safar, je, unapenda kusafiri? Albahthu, utafiti au maelezo juu ya hiyo mifano. Arafna fima madha anna aljumlata almufida, hapo mwanzo tulifahamu kwamba sentensi yenye manufaa tatarakabu min ajzain hiya alkalimat, inaundwa na sehemu ambazo ni maneno alkalimat. Wa nuridu an na'rifa fi hadha ad-dars anwa'u alkalimat, katika somo hili tunataka kujua aina za maneno. Fanaqul, hivi tunasema idha bahathna fi jumla allati ma'ana wajadna anna alkalimat, na tukichunguza katika sentensi ambazo tunazo tunaona kwamba maneno Ibrahim wa Ismail wal fallah, kwa maana al-fallah ni mkulima, alfadhun tusamma biha ashkhasun, ni maneno ambayo wanaoitwa watu. Wa anna alkalimat, na kwamba maneno alhisan farasi, walqitta na paka, washat na kondoo, alfadhun tusamma biha anwa'un min alhayawan, ni maneno ambayo wanaoitwa aina za wanyama. Wa anna alqamha walfula washaira alfadhun tusamma biha anwa'un min annabat, ni maneno ambayo wanaoitwa au ni maneno ambayo yanayotumika kutaja aina ya mimea. Wa anna alhujra wasafina walma alfadhun tusamma biha anwa'un min aljamad, ni maneno ambayo yanatumika kuita aina ya vitu ambavyo visipokuwa hai. Wa anna an-nasiha wan-nur was-safar alfadhun tusamma biha anwa'un ukhra min al-ma'ani, ni maneno yanayotumika kuita aina ya maneno mengine katika maana. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, tusamma kullu kalimatin min hadhihi alkalimatin, tunaita kila neno katika haya maneno isman, majina. Wakadhalika kullu kalimatin yusamma biha insanun, na hivyo hivyo kila neno ambalo anaitwa nalo mtu au hayawanun au wanyama au nabatun au mimea au jamadun au vitu visivyokuwa hai au ayu shay'un akhar au kitu kingine chochote. Kwa maana aina maneno ambayo wanaitwayo watu au wanyama au mimea au vitu ambavyo sio hai au kingine chochote, yote haya yanaitwa isman, majina. Naudu liljumali marratan thaniya fanajidu anna kullu kalimatin min alkalimati, tukirudi katika sentensi mara ya pili, tunaona kwamba kila neno katika maneno rakiba, alipanda, wayudaibu na anafuga, wayahsudu na anavuna, wataakulu na anakula, tadullu ala husuli fi'lun fi zamanin khasin, inaonyesha kutokea kwa kitendo katika wakati maalum. Falafdhun rakiba mathalan, na mfano neno alipanda, yadullu ala rukubi fi zamani madhi, inaonyesha kupanda katika wakati uliopita. Wayudaibu yadullu ala almudaabati fi zamani alhadir au alata, na neno anavuna linaonyesha kuvuna katika wakati uliopo au ujao. Wa halumma jarra, na kadhalika katika maneno mengine. Walidhalika tusamma kullu kalimatin min hadhihi an-naw'u, na kwa sababu hiyo kila neno katika aina hii Hadhi nau fi'lan, tunaita ni kitenzi. Wa inda taamuli ljumali thalath al-akhira, na tukiangalia au tukichunguza hizo sentensi mara tatu, najidu anna alkalimat, tunaona kwamba maneno fi, katika, wa ala, na juu, wa hal, na neno je, idha nutqa bikulli minha wahdahu, yakitamkwa hayo maneno kivyake, lam yafham lahu ma'nan kamil, hatufahamu maana yake iliyokamilika au hatupati maana kamili. Wa idha nutqa bikulli minha fi jumlatihi, na yakitumika katika sentensi hayo maneno, dhahara ma'nahu kamila, inadhihirisha maana yake kamili. Watusamma kullu kalimatin min hadhihi alkalimati thalathi harufan, na tunaita kila neno katika miongoni mwa hayo maneno matatu harufan, ni herufi. Wakadhalika kullu alkalimati allati min hadha an-naw'u, na vile vile kila neno ambalo lipo katika aina hiyo. Alqaida, kanuni. Alkalimatu thalathatu anwa'in, maneno yapo aina tatu. Hapa kanuni tunaangalia summary, yani maelezo ya ufupi wa yale maelezo ya juu, na ni maelezo ambayo yanaeleweka kwa haraka. Alkalimatu thalathatu anwa'in, maneno yapo aina tatu. Ismun, jina au nomino, wa fi'lun, na kitendo au kitenzi, wa harufun, na herufi. Fal ismun, nomino, kullu lafdhin yusamma bihi insanun, kila neno analoitwa nalo mtu, au hayawanun, au mnyama, au nabatun, au mmea, au jamadun, au kitu kilichokuwa hai, au ayu shay'in akhar, au kitu kingine chochote. Wal fi'lu, na kitenzi, kullu lafdhin yadullu ala husuli amalin, kila neno linalojulisha kufanyika kwa kitendo, fi zamanin khasin, katika wakati maalum. Wal harfu, na herufi, kullu lafdhin la yadhharu ma'nahu kamilan, kila neno lisilodhihirisha maana yake kamili, illa ma'a ghairihi, isipokuwa likiwa pamoja na lingine. Naam, na hapa ndo mwisho wa darasa letu. Barakallahu fikum. Wanafunzi mpitie na msome kwa sana ili mpate kuelewa. Naam.